Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 2022, siku ya Jumatano, ikiwa ni juma la kwanza la mwaka C wa Kanisa, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Cecilia Askofu. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 3 aya ya kwanza hadi aya ya 10 na aya ya 19 hadi aya ya 20. Injili yetu ni Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 29 hadi aya ya 39. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Marko sura ya kwanza aya ya 29 hadi aya ya 39. Siku ile Yesu alipotoka katika sinagogi, walifika nyumbani kwa Simoni na Andrea pamoja na Yakobo na Yohane. Naye mkwewe Simoni, mamaye mkewe, alikuwa kitandani hawezi homa. Na mara wakamwambia habari zake. Akamkaribia, akamwinua kwa kumshika mkono, homa ikamwacha, akawatumikia. Hata kulipokuwa jioni na jua limekwisha kuchwa, walikuwa wakimletea wote waliokuwa hawawezi na wenye pepo, na mji wote ulikuwa umekusanyika mlangoni. Akaponya wengi waliokuwa na maradhi mbalimbali, akatoa pepo wengi, wala hakuwaacha pepo kunena, kwa sababu walimjua. Hata alfajiri ya mapema sana akaondoka, akaenda, akatoka, akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Simoni na wenziwe wakamfuata, nao walipomwona wakamwambia, watu wote wanakutafuta. Akawaambia, twendeni mahali pengine mpaka vijiji vilivyo karibu, nipate kuhubiri huko nako, maana kwa hiyo nalitokea. Akaenda akihubiri katika masinagogi yao katika nchi yote ya Galilaya na kutoa pepo. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, ni kualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kusali bila kuchoka. Tukiongozwa na wazo kuu la kusali bila kuchoka, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, injili yetu ni mwendelezo wa injili tuliyotoka kuisikia jana, ambapo ilikuwa ni baada ya Yesu kuponya na kutoa pepo wa aina mbalimbali alipokuwa kule katika sinagogi, yaani baada ya Bwana wetu Yesu Kristo kutenda wema na ukarimu huu wa uponyaji ambao tulisikia leo, anaenda kwa mamaye mkewe Petro, yaani Simoni Petro, ambaye alikuwa anaumwa na anamponya, na baada ya kuponya wanakuja wagonjwa wengine wengi na wao wanaponywa. Na baada ya kufanya huduma hiyo ya ukarimu, ya huruma na upendo kwa kuwaponya watu, anaamka alfajiri ili kupata muda wa pekee aweze kusali. Yesu anasali. Huwa anajiuliza kwamba kama Yesu mwenyewe licha ya kuwa mwana wa Mungu alikuwa anasali, kwa nini mimi na wewe mpenzi msikilizaji hatupendi kusali? Kwa nini mimi na wewe hatuchukui nafasi japo dakika chache tupige magoti kusali, muda wa faragha? Yesu anajitenga, anaenda sehemu kusali peke yake, anatafuta muda wa kuzungumza na Mungu Baba. Yeye ni Mungu Mwana, lakini anapata muda wa kuweza kuzungumza na Mungu Baba. Sisi tunakosa muda wa kuzungumza na Yesu, tunakosa muda wa kuzungumza na Mungu kwa visingizio mbalimbali, kwa visingizio vya biashara, kwa visingizio hatuna muda, kwa visingizio vya kupiga umbea, na hatuna kitu maalum cha kusingizia, ni maneno maneno tu. Na unakuta mtu Muda wa kupiga zogo upo, kupiga umbea, uromonjocho, ushakunaku, uchakubimbi upo. Muda wa udangaji upo, lakini muda wa kwenda baa pia upo, lakini muda wa kutumia kusali haupo. Muda wa kwenda kuzungumza na Yesu Ekaristi haupo. Muda wa kujitenga na kumuomba na kuzungumza na Mungu, maana sala ni mazungumzo baina ya Mungu na mwanadamu. Muda huo wa mazungumzo ya mimi na wewe na Mungu wetu haupo, lakini muda wa mambo ya ajabu ajabu tu upo. Muda wa kwenda baa upo, muda wa kufanya uzinzi upo, muda wa kuwachonganisha watu na kuwanenea mambo mabaya upo, muda wa kwenda kwa waganga upo. Leo tujitafakari. Yesu anajitenga, anaenda kusali. Wengine hata kanisani kwenda ni kwenye misiba au harusi, ndio tunaenda kanisani, lakini tunasahau kwamba ni upendo wa pekee Kristo ametuonyesha mimi na wewe, ambao tunaupasa kuzingatia siku zote. Wengi tunalalamika kwamba tumelogwa, tuna mapepo, tuna magonjwa mbalimbali, lakini tujiulize kwamba tumempelekea Kristo hayo lini? Tumezungumza na Kristo lini kumuomba atusaidie aweze kuondoa pepo zetu, aweze kuondoa magonjwa yetu na maradhi mbalimbali, aweze kubariki shughuli zako, biashara zako, kazi zako. Wengi pia tunalalamika, oh, biashara yangu haiendi. Ni kwa sababu hatupati muda wa kuzungumza na Mungu, hatupati muda wa kuongea na Kristo. Hivyo basi leo tunakumbushwa kusali bila kuchoka, na tunaposali bila kuchoka, hakika sisi tutakuwa wafuasi wa kweli wa Kristo, lakini mambo yetu yatafanikiwa kwa sababu tuna muda wa kujitenga na kuzungumza na Bwana wetu Yesu Kristo. Basi tuombe neema hizo katika maisha yetu, tuwe watu wa kusali na tuwe watu wa kumkimbilia Yesu na kumpelekea magonjwa yetu, shida zetu na yote yanayotukabili. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana na Frateli Emmanuel Gimbuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumatano njema, tafakari njema. Neema na baraka za Kristo ziendelee kwa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.